Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb arhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi al-Qur'an al-Karim: ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii kama ambavyo Allah ametuhusia hivyo katika Qur'ani tukufu kwenye aya nambari 102 ya sura ya 3. Ametuita Allah kwa jina la imani na kutupa agizo la takwa Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatih, mcheni Allah kadiri iwezekanavyo kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na mdumu katika hiyo hali ya kumcha Mungu maisha yenu yote, msije mkakubali kufikwa na mauti nje ya takwa Allah. Msikubali kukutwa na mauti nje ya utaratibu wa dini, ila mujiandae, mudumu katika takwa, mauti yakikukuteni yakukuteni katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, yote haya ya kuhusiwa takwa Allahi na mahala pa kutekeleza hiyo takwa Allahi ni hapa duniani, kwa sababu duniani ni mahala pa muda mfupi sana, na tupo hapa kwa malengo. Lengo kuu la kuletwa kwetu hapa duniani ni kufanyiwa mtihani kwa kipindi hiki kifupi. Matokeo ya mtihani tumeandaliwa kuja kupewa siku ya Kiyama. Baada ya matokeo ya mtihani wa jinsi tunavyotumia dakika zetu za hapa, ndo aidha mtu aliyefanya vizuri ataenda kwenye maisha ya fahari ya milele, au kama kaharibu mtihani wake atakwenda mahala pa shari kwenye adhabu ya milele. Ametuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Insani aya zake za mwanzo, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mwanadamu ni kiumbe mgeni katika ulimwengu.
Palipita kipindi kirefu cha kuumbwa kwa ulimwengu, binadamu hakuwa ni kitu kinachojulikana. Bimaana Allah aliumba mbingu akajaza alivyotaka kujaza mbinguni, akaumba na ardhi akajaza na alivyovijaza katika ardhi hii, akatengeneza na mengi muhimu yaliyopo baina ya mbingu na ardhi, akatawalia ulimwengu huu kwa muda mrefu. Binadamu hakuwepo, na hao waliotangulia kuumbwa hawakujua kuwa kutakuja kiumbe binadamu. Ndo maana yake hiyo. Hal ata ala linsani, imempitia mwanadamu, hinum min ad-dahri, kipindi kirefu katika zama za kuumbwa kwa ulimwengu. Lam yakun shay'an madhkura, yeye binadamu hakuwepo na hakuwa akijulikanwa kabisa. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali, hatimaye tumemuumba mwanadamu na tumemuumba kutokana na tone la manii tu mpaka akawa mtu sawasawa mwenye akili timamu na maarifa yake. Lengo la kumuumba kwake tukamuweka katika dunia hii, nabtalihi, kwanza tunamjaribu. Umeumbwa vizuri, ukapewa hawasi na nyenzo za kufanyia mtihani, alafu ukawekwa mahala pa mtihani. Lakini kuweko kwako duniani mpaka ukaondoka sio mwisho wa safari yako. Wewe upo tu madamu umeshaumbwa, utakuwepo milele. Lakini kuwepo kwako milele inategemea hichi kipindi cha mtihani umefanya vipi. Matokeo ya utakachokifanya hapa ndiyo yatakayokufanya uishi maisha mazuri baadaye au uishi maisha mabaya baadaye. Faja'alnahu samian basira, nabtalihi, hapa tunamfanyia mtihani. Faja'alnahu samian basira, na ili afanye mtihani wake vizuri tumemuandaa mwanadamu kwa kumpa vya kufanyia mtihani wake. Faja'alnahu, tumemjaalia samian, ni kiumbe mwenye uwezo wa kusikia, atapewa maelekezo na anasikia, anayafahamu. Basira, alafu tumempa uwezo wa kuona. Kuna alama nyingi tu za kimaumbile katika ulimwengu huu, mbinguni na ardhini, anaziona, zitamfahamisha ukubwa na utukufu wa Mola wake, kwa sababu anaona alivyovifanya Mola wake. Kwa hiyo pametajwa vitu viwili kama ni nyenzo za mtihani, as-sam'u wal-basaru, usikivu na uoni, lakini vinawakilisha hawasi zote ambazo binadamu tumeumbwa nazo. Hizi zilizotajwa ndo kubwa na muhimu zaidi, kusikia na kuona, lakini tuna na hawasi nyingine nyingi, hatukupewa bure. Hizo zina maana na zina malengo kwa kipindi chetu hiki cha mtihani, kwa ajili ya maandalizi ya maisha ya uhakika ya kudumu milele. Faj'alnahu samian basira, tumemjalia binadamu anasikia na anaona. Hivi ni vitu vya kimaumbile alivyoumbwa navyo. Kaumbwa ana moyo, ana ubongo, ana kila kitu, ana akili. Kwa hiyo anachokisikia haitakiwi ishie kusikia tu, aweze kuwa na maarifa ya kukitambua alichokisikia na anufaike nacho. Na kuona haiishii kuona tu, unufaike na kile ulichokiona, ili baada ya kuona ufaidike na matokeo ya kuona kwako. Hivi ni vitu vya kimaumbile, lakini kuna vingine vya ziada Allah ametupamba navyo. Baada ya hivi vya kimaumbile, anasema inna hadainahu sabila, binadamu tumemuongoza njia. Hidaya ni mwongozo kwa ujumla, ambao maana yake ni vitu tunavyovuna kwa kupitia maarifa ya elimu. Tunasoma, na baada ya kusoma kile tunachokifahamu tunatakiwa tukitie kwenye utekelezaji kwa faida yetu ya baadaye. Inna hadainahu sabila, mwanadamu tuliyemuumba na uwezo wa kusikia na kuona, tumempa muongozo, tumempa hidaya, tumemuelekeza njia hii ya kheri. Ukitaka kufanikiwa pita njia hii. Hiyo ndo hidaya, umeongozwa, umeelekezwa. Na njia hii ni ya shari, Ukipita njia hii utaharibikiwa, mambo yako yatakuwa mabaya. Wewe binadamu, hayo yote umefanyiwa, umeandaliwa. Lakini baada ya kuumbwa na vitu vya kimaumbile, halafu ukapewa na maarifa ya ziada ya kutambua kheri na shari, wema na uovu, Allah anasema hapa ndipo alipotuweka kwenye mtihani, akatuacha huru tukiwa tuna khiari. Watahiniwa wamewekwa huru na wana khiari. Lile uliloambiwa la kheri, uwezekano wa wewe kulichukia ukaliacha upo. Utakapoliacha hiyo inakuwa ndo failure, umefeli mtihani wako mwenyewe. Uwezekano wa kulikataa uliloambiwa la kheri upo, na mengi ya kheri tunayakataa kwa sababu kwa sasa hatuoni umuhimu wake, tunayaacha. Watahiniwa sisi tunayaacha yale ya kheri yenye manufaa nasi tunayaacha tu, dakika zinaenda, yale ya kufanya ukavuna yapo, wewe unayadharau hufanyi. Lakini pia kwa sababu ya uhuru na khiari ulionao, yale ya shari tuliyoonywa tukaambiwa yana madhara na sisi, yanapendeza kwenye nafsi zetu. Kwa maana hiyo uwezekano wa kulifanya ulilokatazwa pia upo, na mwenyewe utafanya jambo ambalo ni baya, lina madhara kwako, lakini kwa sababu uko huru na una khiari, khiari yako ndiyo inayokupelekea uchague kulifanya jambo ulilokatazwa. Lakini yote hayo ni sehemu ya mtihani wako, na kila utakaloamua kufanya, hiyo ni rasilimali yako unawekewa mwenyewe. Tumemwandaa binadamu vizuri, tukamfanya ana uwezo wa kusikia na kuona, tukampa maarifa ya kufahamu njia yake ya kheri na ya shari. Hadainahu sabila, tumemuelekeza na kumuongoza njia. Kwa sababu ya uhuru na khiari, anapimwa mwenyewe muhusika hapo, akiwa yuko huru na ana khiari, imma shakiran wa imma kafura. Aidha, mwanadamu huyu akiwa na akili atashukuru kwa kuyaendea yale yanayo manufaa na yeye, wa imma, na kama hakuona kuwa kuna manufaa, kafura, atakataa. Yapo yenye kheri na yeye, lakini kwa sababu yuko huru na ana khiari, yeye mwenyewe ndiye atakayekataa, aseme haya yanaambiwa mazuri, lakini mie sioni uzuri wake, mie sioni faida yake, atayawacha. Hii ndo kakufuru. Kaamrishwa afanye mazuri, akaambiwa na faida yake, lakini mwenyewe kwa sababu yuko huru na ana khiari, akatumia uhuru na khiari yake, yale ya faida akasema sijaona faida yake, anayawacha. Na yale ya hasara akasema kwani yana ubaya gani, mimi nitafanya, akafanya. Hii ni sehemu ya mtihani ambayo Allah ametuwekea katika hii ardhi, na kwa sababu ya huu mtihani ndo tumeandaliwa siku maalum ya kwenda kupewa matokeo siku ya Kiyama. Baada ya hapo ndo mtu anaenda kwenye maisha ya milele ya akhera, yawe ni mazuri ameyatayarisha mwenyewe, au yawe mabaya atakuwa akayatayarisha mwenyewe. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ata'an hisaba. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahmani la yamlikuna minhu khitaba. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Dhalika al-yawmul haqq faman shaa ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Inna andharnakum adhaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazima li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ndugu watukufu, Allah amesema katika aya hizo za mwisho za Suratun Naba, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa wale watakaokubali kuishi maisha ya uchamungu kwa kufuata utaratibu wa kutekeleza walioamrishwa na kuyawacha waliokatazwa, hawa kwa ajili yao ndo pana mafanikio. Mafanikio yako kwa wachamungu, na wachamungu ni watu wanaoishi kwa kuheshimu na kufuata utaratibu waliopangiwa, sio kwa wale wanaoambiwa hili linatakiwa wakaliwacha, hili msifanye halitakiwi wakafanya. Wachamungu ni wale ambao wanachelea kuondoka kwenye dunia hii wakarudi kwa Mola wao wakiwa wamekasirikiwa kwa kufanya sivyo walivyoagizwa. Kucha maana yake ni kuchelea au kuogopa au kujikinga. Kwa hiyo mtu mcha Mungu ni yule ambaye anajua hapa nipo kwa muda, ninayoyafanya yote yanafuatiliwa, na nikiondoka hapa ninakokwenda nitakwenda kuambiwa, kuonyeshwa niliyoyafanya. Kwa hiyo anaogopa kufanya nje ya utaratibu, ili siku ya kwenda kukutana na Mola wake akaingie kwenye lawama au adhabu. Kwa hiyo wale wanaoheshimu na kufuata utaratibu, hawa ndo yapo mafanikio kwa ajili yao. Na aya imesema inna lilmuttaqina mafaza, hakika mafanikio ni kwa ajili ya wacha Mungu. Mafaza inatokana na neno alfauz. Alfauz ni mafanikio yanayokuja baada ya juhudi. Unafanya kitu, kile kitu ulichofanya inakuwa ndio sababu ya mafanikio yako. Akhera hakuna uteuzi, ndugu zangu, kwamba Allah atasema hawa wa wapi? Hawa wa Unguja. Unguja si walikuwa Waislamu? Waislamu, basi wapelekeni peponi. Ukaingie kwa sababu tu ya mahala ulipokuwa umekaa pa watu wazuri. Huyu wa familia ya nani? Familia ya fulani, labda ya nabii fulani. Basi kama ni familia ya nabii fulani, watu wake mpeni mwenyewe, wapelekeni pamoja naye. Hakuna. Kila mmoja anakwenda kukaguliwa vizuri tu kwa kile alichofanya, kinapimwa, halafu kinapigwa thamani, analipwa kwa mujibu wa thamani ya kazi aliyofanya mwenyewe. Hiyo ndo maana ya alfauz. Utafaulu baada ya kupimiwa kile ambacho wewe mwenyewe hapa duniani unafanya, wala huangaliwi ulikuwa unakaa wapi kwenye location ya kijiografia, au ulikuwa kwenye nasabu ya watukufu gani, ulikuwa unaamiliana na nani. Hivyo sio vipimo. Vipimo ni wewe mwenyewe na ulichofanya kwa mujibu wa imani yako na jinsi ulivyoitendea kazi. Wanasema wanawachuoni katika falsafa zao, khuliqa al-insanu lilabadi, mwanadamu madam keshaumbwa kaumbwa kwa kuwepo milele. Hakuna aliyeumbwa alafu akapotea kwenye ufalme wa Allah.
Kwa hiyo sote sisi tumeshaumbwa, ndo tupo duniani hapa, lakini duniani ni mahala pa muda. Tunatumia dakika zetu zinamalizika. Tukizitumia kwa faida ni faida yetu wenyewe, na tukizitumia dakika zetu kwa hasara ni hasara yetu wenyewe. Kila mtu anakwenda kulipwa kwa mujibu wa alichofanya. Lakini maadamu umekuja katika hii ardhi, wewe upo na hutapotea tena. Khuliqal insanu lilabadi, mwanadamu ameumbwa ili awepo milele. Maadamu umeshaumbwa wewe ndo upo. Wa innamal ana, lakini sasa hivi kabla ya kufika hiyo siku ya kwenda peponi au motoni, yuathiruhu atwarun, kinachomuathiri binadamu ni hatua alizopangiwa kupita. Anapita kwenye steji mbalimbali. Tuliumbwa roho zetu pamoja siku moja tangu alipoumbwa baba yetu Adam. Roho za viumbe wote ambao Allah alitaka awalete kwenye mtihani hapa alishaziandaa kabisa. Hiyo ni hatua ya awali. Hatua ya pili, kwa sababu Allah kaufanya huu wakati wa mtihani uwe mrefu, maisha ya dunia yapo kwa muda mrefu. Hakutaka kutuumba siku moja, tuishi duniani siku moja, tuondoke siku moja na tupewe matokeo siku moja. Kafanya hichi kipindi cha mtihani ni kirefu, kwamba tunakuja kwa awamu. Wamekuja kuanzia baba Adam mwenyewe na watoto wake aliozaa, kila mmoja kapangiwa umri wake. Umri ukiisha hapa unaondoka. Kwa hiyo steji ya kwanza ni roho, tulipoumbwa roho zetu. Steji ya pili ni kule kupewa mwili ndani ya tumbo la mama, halafu ule mwili ukawekewa roho yake, baada ya hapo ukazaliwa. Kwa hiyo steji ya pili ni ile marhalatu rahim, ni kipindi unachokuwa tumboni kwa mama. Unaishi napo pana maisha pale tumboni kwa mama, nayo ni ya muda vile vile. Kwa kawaida tumezoea ni miezi 9 sasa. Unakaa kwa mama tumboni miezi 9. Pale unakula, unakunywa, ukishapewa roho, ikawa ni mwili wenye roho, ni kiumbe hai, unapewa haki zako zote za kiumbe hai. Unakula tumboni kwa mama, unakunywa kinywaji tumboni kwa mama, unavuta pumzi tumboni kwa mama, moyo unapiga tumboni kwa mama, unakwenda haja tumboni kwa mama. Unaishi pale kwa muda maalumu. Muda wa pale ukisha unalazimika uondoke. Kuondoka pale ndo ile kuzaliwa. Umezaliwa ukaja zako duniani kitoto kichanga, umekuja na roho yako, yale yaliokuwa yanakufika huduma zako za kiuhai tumboni, ukishazaliwa pia unahudumiwa vile vile. Hapa duniani utakula, utakunywa, unavuta pumzi, unaenda haja, lakini maadamu kuna mabadiliko, ushafika hatua nyingine, mtindo utakaotumia kuyapata yale uliokuwa unayapata tumboni hapa unabadilika. Tumboni ulikuwa unayafanya yale tofauti na baada ya kutoka kule ukaja hapa, kuna mabadiliko kidogo, lakini mtu ndo wewe, hujapotea bado. Hapa ukija huna akili, huna uwezo, dhaifu, huna elimu. Allah anakupa vyote hivyo hapa. Mdogo sana anakukuza, kuna growth process mpaka unakuwa hivyo unavyojiona sasa huko. Kwa uwezo wa Allah uko hivyo sasa hivi. Kama msomi ushapata mabanda, una elimu. Ulikuwa umezaliwa fakiri, huna kitu, sasa hivi unamiliki hiki na kile, una mali. Ulikuwa hujui kitu, sasa hivi wewe labda unakuwa na uwezo wa kumiliki wengine ukawaongoza, umepewa maarifa haya na yale. Yote ni sehemu ya mitihani yako, na mna maksi kwenye hayo unayoyatumia kwenye neema ulizopewa. Lakini na hapa duniani napo ni mahala pa muda. Muda wa kuishi hapa ukisha, unaondoka kwa kifo. Tumboni kwa mama uliumbwa mwili wako, halafu ukapachikwa ile roho ndo ukawa hai. Na unakuja duniani uhai, unaishi na roho yako mpaka muda wa kukaa hapa ukisha, unaondoka kwa kifo. Ule mwili ambao ulipewa roho wewe ukawa hai, kufa maana yake ni kinyume chake. Ile roho inatolewa kwenye ule mwili, mwili unaoza ardhini na roho Allah anajua anaitunza wapi mwenyewe. Lakini hata ile mwili kuoza katika ardhi baada ya kuzikwa, au wengine wala huwa hawazikwi, wanakufa tu kwenye milipuko huko, kwenye viripuzi, Au wanapotea kwenye ulimwengu mbaya wakaliwa na wanyama, au wamezama maji wakaliwa na samaki, pamoja na kwamba mwili umechakaa kwa aina yoyote ile, wallahi haujapotea. Mwili ule ule Allah anajua wapi upo na vipi ataupata. Kwa hiyo aliyezikwa ardhini, aliyeripuka kwa moto, aliyeliwa na wanyama au samaki, aliyekufa kifo cha aina yoyote ile, bado mbele ya Allah hajapotea, kwa sababu amesema siku ya kuwakusanya anawakusanya wote, wala hatomkosa hata mmoja. Wote tutarudi kwa Allah. Kwa hiyo hii ni marhala, ni hatua miongoni mwa hatua tunazopita, kifo. Lakini baadaye tunakaa kwenye mazingira ya barzakhi baada ya kufa kwa muda mrefu atakaoutaka mwenyewe Allah. Na muda wa barzakhi unakuwa ni mrefu kuliko muda unaoishi duniani. Baba yetu Adam na wale walioishi wakati wake walikuwa na umri mkubwa, zaidi ya miaka 1000 ndo umri wa mtu hapa ardhini. Lakini wameitumia 1000 yao imeisha, sasa hivi wako barzakhi. Tangu walipokaa kwenye ulimwengu wa barzakhi imeshapita elfu mia ngapi sasa hivi? Bado wako barzakhi, kiama hakijafika. Hata sisi tunao babu zetu au babu wa babu zetu wameishi kwenye maeneo haya haya, na wengine tunafahamu nyumba zao, vijiji vyao, lakini tangu wamefariki unaambiwa huyo alifariki ana umri wa miaka 104 kwa mfano, lakini tangu afe 100 mara ngapi imeshapita, bado yuko barzakhi, kufufuliwa haijafika. Ndio hii wanasema wanawachuoni, wa innamal ana yuathiruhu atwarun, binadamu ni kiumbe atakayekuwepo milele madam keshaumbwa, lakini kinachomuathiri sasa hivi ni hatua alizopangiwa kupita. Lakini bahati mbaya au nzuri, tunajulishwa kwamba hizi hatua tunazopita zote zinahitaji zifanyiwe maandalizi hapa kwenye hizi dakika chache za mtihani. Unayoyafanya kwenye maisha yako haya ndiyo yatakayokusaidia baada ya kuondoka hapa kwenye ulimwengu wa barzakhi. Unayoyafanya kwenye maisha yako ya hapa ndiyo yanakuwa msaada kwako kwenye ulimwengu wa kufufuliwa baada ya kutoka makaburini na kukaa uwanja wa mahshari, kabla ya hisabu na baada ya hisabu. Halafu haya haya unayoyafanya hapa ndiyo yatakayokufanya yakuwezeshe kwenda peponi au motoni. Sasa popote katika hizo nyumba mbili, hayo matokeo mawili, huko ndo kutakakokuwa na maisha ya milele. Kwa hiyo mimi na wewe aidha tutakuwa ni watu wa kukaa peponi milele au motoni milele. Ila kokote katika hayo matokeo mawili, hapa duniani ndipo tunapoyatayarisha wenyewe. Wewe utajifanya uwe mtu wa peponi au utajifanya uwe mtu wa motoni. Matokeo mazuri au mabaya mtu huwa anajitayarishia mwenyewe. Kwa hiyo alfauz, mafanikio mazuri yanatokana na mtu aliyeishi maisha ya uchamungu. Inna lilmuttaqina mafaza. Kama hukuweza kuishi maisha ya takwa Allah, unajihatarishia maisha yako ya kudumu ya milele yawe mabaya. Na hapa kwenye maisha haya ya dunia hii ndipo utakapokuwa unaandaa hiyo shari ya kwenda kukaa mahala pabaya milele. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunakumbushana haya ni mambo muhimu, tujue matumizi ya wakati, tuwe na uwezo wa kupanga na kuchagua. Kila sekunde ya maisha yako unao uwezo wa kuitumia ukafanya mema ya kukusaidia kesho. Kama hukuweza kutumia sekunde za maisha yako kwa kuzifanyia mema, itakuwa kila sekunde unazifanyia mabaya. Au alternative ya tatu, hata uwe hufanyi mema wala mabaya, we utakuwa ni mbaya, kwa sababu huko kunatakiwa vitu, mambo, utakwenda we huna yale ya kukufaulisha, huna, hujaandaa kitu. Kwa hiyo we unaishi hapa kama hufanyi mema wala hufanyi mabaya, bado we utakuwa ni mbaya, kwa sababu yale ya kukufanya kesho ukawe ni mtu wa kheri hujayaandaa mwenyewe. Kwa hiyo tupo katika mahala muhimu, mahala tete. Tusipende kutumia dakika zetu nyingi katika makosa, kwa sababu kudunduliza makosa haya, makosa unayoyadunduliza kwenye kila siku yako moja, huu ndo mzigo mbaya unaobeba siku hiyo ambayo watu hawasaidiani. Kila mmoja atafaulu au atafeli kwa kile ambacho kakitayarisha mwenyewe kwenye dunia yake hapa. Ayuha al-ikhwatul amajid, Inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsi wa thallatha bikum ayyuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin. Silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.